Ndio juzi nikawaambia wandugu, mnapoenda huko kila mmoja apige goti Jumapili hapa, muombeni Mungu.
That's why the other day I told brethren, when you go out there, everybody to kneel down on Sunday here. We pray to God.
Yeye mwenyewe alisema tangu siku za Nuhu,
He said himself, from the days of Noah,
baada ya kuiharibu dunia yote na gharika, alisema maana hata yeye mwenyewe alisema hii gharika si nzuri, maana imefagia kila kitu.
after flooding the whole world, he said, He said himself, this is not good, because it eroded everything.
Huo uharibifu uliokuweko,
The destruction that happened,
akasema hapana, kutoka leo sitaiharibu dunia tena kwa gharika.
he said, no, from today, I no longer destroy the world by the flood.
Mungu mwenyewe alisema hivyo.
God himself said that.
Nikawaambia popote mnapoenda tumuombeni Mungu.
I told you, wherever you're going, let's pray to God.
Kwa hivyo maombi yenu, kwa sababu tuliomba kwa imani, ndio yametimia.
So your prayers, because we prayed by faith, that's what has come to happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu tulikuwa nia moja.
Because we had a common mind.
Mungu wewe ulisema tangu siku za baba Nuhu, baada ya kuangamiza dunia nzima na gharika hutaharibu tena dunia.
God, you said, from the days of our father Noah, after flooding the whole world, you'll no longer destroy the world with a flood.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusamehe Baba, utuokoe.
Forgive us, Father, and save us.
Tusamehe utuokoe.
Forgive us and save us.
Tusamehe utuokoe.
Forgive us and save us.
Alisema kweli hivyo, na kilichofanya haribu na gharika ilikuwa ni maovu ya
He said truly that way. And it's iniquity that made him to destroy the world.
Akasema tumwambie Bwana atusamehe.
I said we tell the Lord to forgive us.
Yaweza kuwa na si kwamba yaweza kuwa
Maybe. And not maybe.
dunia leo imeanza kurudi kwa maovu kama ile ya wakati wa Nuhu.
The world is still going to evil like Noah's time.
Basi hata japokuwa alisema sitaharibu tena, lakini tukurudi kwa maovu kama ya siku hizo za Nuhu.
So though he said he no longer destroy, but going back to evil like Noah's time.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu kuoa katika jamii moja.
People marrying in one family.
Leo muwe na mawazo kwamba watu wa jinsia moja wanaweza kuoana tena, muhalalishe hilo.
Today you think of
Sasa mwarudi kwa ya Nuhu tena.
People with the same gender you can marry and legalize.
Mwarudi kwa hayo ya Nuhu yaliyofanya gharika iangamize dunia nzima.
You are going back to what caused the flood to destroy the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How does that happen?
Tusirudi kwa hayo tena.
Let's not go back to that stuff.
Yeye aliapa sitaharibu dunia tena na gharika.
He saw I'll never destroy the world with the flood.
Lakini ukianza kurudi tena kwa yale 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 yaliyofanya hata dunia iangamizwe,
But should you go to what made the world to be destroyed?
basi.
That